I want to tell you Ruto something. I want to tell you Ruto this. William Samoei Ruto, popote ulipo, ujue ya kwamba hii Kenya ni kubwa kuliko wewe. Wewe ni mtu mmoja personally. Na tumeona unaandama viongozi wa Azimio, unaandama mtu kama watu wadogo wadogo ndio unashughulika na wao. Na Wakikuyu nyinyi mnalalanga. Wangejaribu kushika Wajackoyah, wajaribu washike Eugene Wamalwa, wajaribu washike Sifuna, ndio mtajua. Nyinyi Wakikuyu wakisumbua watu wenu, nyinyi ni kutoa tu meno, aterere, aterere. Mnataka nani awafanyie maandamano watu wenu watoke ndani? Muriega, muriega, muriega. Ruto ameshajua Wakikuyu ni wale watu wa kutupiwa unga ya 50, alafu anasema hatupangwingwi. Sasa ndio wanapanga Maina Njenga. Na mimi nataka niambie vijana wa Maina Njenga, vijana, ile timu ya Maina Njenga leo mmeonyesha umoja, na kesho tunapea Ruto 24 hours Maina akuwe nje. Ama maaskari wameambiwa na hao vijana, mkitoa risasi tutatoa risasi, na hapo ndio tunataka. Sasa hiyo ndio utamu ya maandamano inakuja. Hiyo sasa ndio utamu ya maandamano. Wale vijana wameambia maaskari, mkidhubutu, hata wameogopesha maaskari, mkidhubutu kurusha risasi tunaziendea. Tunaziendea. Life. Wameambiwa yani Maina Njenga vijana wake wanatishia Ruto. Wanaambia maaskari, mkirusha moja tutarusha 200. Na wakurusha waliti. Na leo Wakikuyu mmeonyesha uzalendo. Pia wale walikuwa Wajaluo. Ruto unapenda kusema Wajaluo, hao walikuwa Wajaluo. Na mimi nataka niungane na Ezekiel. Aliambia Wakikuyu, mumekataa Uhuru, mumekataa Raila, mtanyongwa. Mtanyongwa. Saa hii Wakikuyu ndio wananyongwa. Nyongweni kabisa. Ruto peleka kamiti. Waliambiwa, Uhuru aliwaambia mpaka akawaita mkutano na lugha ya nyumbani, mpaka akaenda Noro Inooro, akawaambia kule Inooro, kule Kameme. Yani hakuna lugha Ruto Uhuru hakutumia kwa Wakikuyu. Lakini Ruto alikuwa anasema huko ati nini hatupangwingwi, ati nini hatupangwingwi. Juu ya gari anawacha milioni 2 Central. Leo hii Ruto anaenda huko na Biblia na kalamu na notebook, kumaanisha Wakikuyu hawajaokoka.
Anawapangia.
Anawapangia uokovu. Nyinyi endeleeni kuokoka. Na zile Ruto anajenga kwao Sugoi, sisi hatuna haja. Juu mliambiwa na Ruto, Ruto, nimeona sukari na simiti ni the same. Pandisha hiyo sukari shinde mfuko ya simiti. Pandisha juu Wakikuyu ndio anajenga. Ruto amekataa kupandisha simiti kwa sababu anajua kuna kampuni ya masimiti hapa Kenya.
Tuendelee.
Ruto kwa nini hajaguza simiti? Ruto kitu yoyote ambayo inamuhusu hawezi guza. Kampuni ya simiti Ruto ako nayo hapa Kenya. Na ya ndege, hajaguza mafuta ya ndege. Hizi maposti mnaona hizi za mastima hizi zinakorogwa hizi, ni mtoto wa Ruto anafanya hiyo biashara na Ruto hajaguza simiti. Lakini kwa sababu Ruto ako na ugonjwa wa sukari, amepandisha sukari. Musalia Mudavadi pia ako na ugonjwa wa sukari, amepandisha sukari. Wetangula hivyo hivyo. Na mimi naambia Ruto, sisi kama watu wa Azimio, hata sukari fika 2000 tutanunua. Hata sukari fika 4000 tutanunua. Hatubembelezi, sisi si masikini. Ni watu wa Sugoi masikini. Hao kazi yao ni kuchunga ng'ombe Na kuibiana ng'ombe na mbuzi na mayai.
Na kuibiana.
Na nyinyi watu wa Sugoi, vamieni boma ya Ruto mubebe kuku zote.
Ngezi mume na mtu anakaa kwa gari hata hatupangungwi na chakula ile chakula alitoa kule nje alimwagia kuku zake.